Tuko hapa Unguja tukiwa tumekuja kuadhimisha pamoja na wenzetu Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi kuadhimisha siku ya mapambano dhidi ya rushwa Afrika, ambayo huadhimishwa kila mwaka tarehe 11 Julai. Na katika mwaka huu tunatathmini na kutafakari juu ya uwepo wa mifumo madhubuti ya kuwalinda watoa taarifa kama nyenzo muhimu katika mapambano dhidi ya rushwa. Tunashukuru katika maadhimisho haya tulikuwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kimsingi tumeweza kutafakari hatua za pamoja ambazo sisi Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa ambao tuna dhamana ya mapambano dhidi ya rushwa katika Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania upande wa Tanzania Bara, lakini na wenzetu wa ZAECA ambao wana dhamana ya mapambano dhidi ya rushwa na uhujumu uchumi katika Serikali ya Mapinduzi, kuona ni hatua gani tumepiga katika mapambano dhidi ya rushwa, lakini pia kutafakari juu ya mifumo iliyopo ya kuwalinda watoa taarifa.
TAKUKURU na ZAECA tumekuwa tukishirikiana katika namna bora ya kuwa na mbinu nzuri za kuweza kuwashirikisha wananchi kuweza kushirikiana na taasisi zetu kwa lengo la kutoa taarifa za rushwa na hujumu uchumi ili kudhibiti vitendo vya rushwa na hujumu. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tunazipokea, wananchi wamekuwa ni wadau wetu wakubwa wa kuweza kutoa taarifa, na hasa ukizingatia sheria zetu hizi. Kwa mfano sheria ya ZAECA namba 5 ya mwaka 23 imeweka kifungu cha 98 ambacho kinatoa fursa kwa taasisi na serikali kumlinda mtoa habari ambaye atawasiliana na ZAECA kwa kuwasilisha taarifa yake ZAECA au katika taasisi zetu hizi kwa kulindwa kwa hali yoyote, kwa maana kwamba hatuweza kupata shida ya yoyote wakati wote ambapo atakuwa amewasilisha taarifa yake kwa taasisi. Na tunahakikishia kwamba kama sheria inavyosema na viongozi wetu walivyotuagiza kwamba tunahakikishia wananchi kwamba taarifa wanazowasilisha katika taasisi zetu, taarifa zitakuwa ni za siri na hazitoweza kufahamika kwa mtu yoyote ambaye yupo katika eneo husika. Kwa hiyo niwaombe wananchi waweze kushirikiana na taasisi zetu katika kutoa taarifa ili kukomesha na kudhibiti vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi katika maeneo yetu huko, lakini pia katika taasisi mbalimbali za serikali. Kama tujuavyo kwamba taasisi za serikali zinatekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo wakati mwingine miradi ile inagusa moja kwa moja wananchi au ipo kwa wananchi. Kwa hiyo unapoona kwamba mradi huu hauko sawa au unaangalia kwamba hautekelezeki, haujatekelezeka, basi mwananchi una fursa kutoa taarifa zako kwa taasisi zetu hizi ili ZAECA tuweze kushughulikia. Lakini hata hivyo, kwa upande wa ZAECA na TAKUKURU tumejipanga ipasavyo kuhakikisha kwamba ile miradi ambayo inatekelezwa na serikali tunaisimamia katika hatua za awali ili kudhibiti fedha ya serikali.